Mtazamaji, nafurahia kualika wakati mwingine kwa kipindi chetu cha mazoezi katika gym hii yetu ya Faiz Gym Chuda, tukishirikiana na television ya Al Haajar TV. Shukrani mtangazaji, leo tutafanya zoezi la kifua na mabega, lakini kwa sasa naendelea kumwona Coach Raphael akiendelea kupasha misuli ili tuanze hilo zoezi la kifua. Kumbuka, usipopasha misuli ndio uanze zoezi, unaweza ukapata madhara kama kuumia hizo misuli, injuries na vitu kama hizo. Coach Raphael amekuwa akipasha misuli kwa muda wa dakika 15 sasa hivi. Sasa anamalizia malizia na yuko kwa mwendo wa naona 7 kilometers, mwendo wa 7 kilometers per hour. Na sasa anapomalizia, najua amechoka na mwili saizi uko tayari kuanza zoezi la kubeba vyuma. Coach Raphael tumtazame akimalizia malizia zoezi la kupasha misuli. Hapa uzuri pia anaweza kapanda mlima, alikuwa anapanda mlima anarudisha juu. Kuna mahali ukifinya unapanda mlima, kuna mahali unafinya unarudisha chini. Sasa unaweka challenge jinsi unavyotaka ili kwamba ukitoka hapa moyo uwe uko tayari kwa mazoezi na vile vile misuli zimepashwa misuli moto ya kutosha. Mtazame Kocha Raphael akamalizia, mtazamaji. Yeah. Naam, sasa Kocha Raphael yuanza zoezi la sehemu ya kifua. Misuli za kifua ambazo tunasita cardiac muscles ni misuli ambazo zinapatia ama zinalinda moyo na mapafu. Misuli ambazo wakati wote ni yafaa ziwe wima na katika afya nzuri. Unapofanya zoezi hili mtazamaji, moyo utapata kufanya kazi kwa nguvu sana, kwa sababu hewa inahitajika na vile vile vya nutrition zinahitajika ili ufanye zoezi kwa bidii. Ni zoezi ambalo tunatumia machine na kuna mazoezi mbadala kama vile push up ambayo unaweza kufanya kama si kutumia haya machine. Uzuri haya machine ambayo tunapata hapa Faiz Gym ni kwamba yana usalama, they are safe kuliko free weight. Yes, kuna machine inaitwa free weight, lakini vile vile kuna machine weight. Unaweza ukaongeza uzani unaotaka wakati wote ili upatie hiyo misuli challenge ya kutosha. Kumbuka, unavyofanya zoezi unapatia hizo misuli challenge na unaziumiza kiasi kwamba wakati itapona itakuwa na nguvu na afya zaidi. Tuendelee kumtazama Coach Raphael. Kumbuka, katikati ya kila set lazima achukue break, apate nguvu ndio afanye set inafuata. Na wakati huu nilikuambia anaweza kanywa maji, akiwa na energy drink vile vile anaweza kanywa. Tuendelee kumtazama Coach Raphael akienda set nyingine baada ya kupumzika. Kumbuka jinsi anavyoenda ni taratibu, juu pole pole, chini pole pole. Ni mwendo ambao ataendelea hivyo hivyo mpaka afike mara 10. Naweza kaenda kati ya mara 8 na 12 ili haja yako ni upate misuli za kifua zilizo na nguvu. Tuendelee Coach Raphael, jikaza hivyo hivyo. Zoezi wakati wote ni lazima ujitolee, utapata maumivu fulani, lakini hatimaye ni kama immunization, hatimaye unakuja unapata manufaa zaidi. Ukimtazama wakati wa kutulia hakuna anachofanya, ni kuketi, hakuna kurusharusha mikono, hakuna kusimama simama, ni kuketi na kutulia uhakika. Sasa anaenda seti ya tatu, na ikiwa utataka kuongeza uzani polepole baada ya kila seti, Kutegemea na jinsi ulivyoona seti ya kwanza inakubalika. Hivi hivyo Coach Raphael, tuendelee. Ya, naona anatokwa jasho na afai iwe hivyo. Naam, sukuma. Hapa tumemaliza seti ya tatu, amefanya vizuri kabisa. Kumbuka ameenda mara 10 mara tatu. Sasa sehemu ya kifua, kuna misuli katikati ya kifua ndio tulikuwa tunafanya. Nataka tuweke hii sehemu ya bench juu ndio afanye sehemu ya upper chest. Ni lazima kila sehemu ya kifua iguzwe na haya mazoezi. Haya, moja kwa moja Kocha Raphael anaanza kufanya upper chest. Hii sehemu inashika sehemu ya juu ya kifua. Hapa unaweza ukapunguza kidogo uzani kutegemea na jinsi ulivyosikia katika seti ya kwanza. Tuendelee hivyo hivyo. Hivyo hivyo Raphael. Ya sasa kufikia saa hizi najua misuli imeshika kasi. Anaenda kiurahisi kuliko tulivyoanza. Moja wapo ya sifa za kuwa na afya nzuri, mtazamaji, ni kuwa na mwili unaovutia, kwa sababu misuli zinazofanyishwa kazi zinapata damu vizuri na zinavutia, zinakuwa na afya nzuri. Hasa kwa wanaume, wavulana wakifanya mazoezi ya kifua utaonekana una mwili nzuri wa kupendeza. Hiyo ni mojawapo ya vigezo za kuimarisha, za kuangalia ikiwa afya yako iko sawa, mtazamaji. Naam, japo Rafa anatulia kwa muda kidogo ni kwa sababu ana uzoefu. Kuna wale ambao ni mwanzo mwanzo, ni lazima wachukue muda mrefu kutulia ili wapate kile naita recovery. Usipotulia ya kutosha, mtazamaji, hutaenda counts unazohitajika. Ni vizuri utulia ya kutosha ndio upate nguvu, you recover, ndio tuende zile counts zinazohitajika. Na hizo misuli ni lazima tusitumie. Ukitoka hapo, nguvu katika hizo misuli iwe ikiwezekana imeisha. Kumbuka jinsi nilivyokueleza, wakati wa kutulia ni kutulia. Ameketi, hakuna kuongea, hakuna kurusha mikono, hakuna kubeba miguu juu, kutembea tembea. Ile wengine anaita active rest. Hii ni really rest. Hivi baada ya muda kidogo atakuwa ametulia na taenda mara ya mwisho. Naam, jikaze Raphael, naenda vizuri kabisa. Angalia penye fomu yake iko, kichwa kiko chini kimeguza bench. Na mwendo kinasisitiza ni mwendo anavyofanya, ni polepole juu, polepole chini, kiutaratibu. Hakuna wakati umeona kirusha juu na chini kwa haraka, ni polepole hivyo. Na hivyo si lazima uweke uzani nzito, uzani kidogo hivyo utasikia unayotaka. Ukitumia uzani nzito utajiumiza joints na hatimaye matokeo itakuwa na maana. Naam, sasa taenda kwa zoezi la lower chest, ambapo tutabadilisha mashini yetu tuende kwa mashine ambayo inaweza kutuwezesha kufanya sehemu ya chini ya kifua. Jinsi nilivyokueleza, kifua tunaifanyisha mazoezi mara tatu, sehemu ya juu, katikati na chini. Sehemu ya chini ndio ina sehemu kubwa ya misuli za kifua na ndio tunafanyia hapa na Coach Raphael, lower chest. Tunavyoanza, hakikisha unaleta uzani hadi sehemu ya chini ya kifua. Ni lazima ufanye sehemu zote za kifua ili kwamba hiyo misuli ya cardiac muscles yote iguzwe. Hii ni set ya kwanza, na tumekuja hapa kwa sababu hii ndio mashini nzuri sana ya kushika sehemu ya lower chest. Hivyo hivyo Coach Raphael si rahisi. Sasa ananyanyua uzani wa kilo 43 na 5 kwa mradi. Si rahisi.
Na hii inataka muda mrefu zaidi wa kutulia. Kumbuka ni mazoezi ambayo tumeanza baada ya kupasha misuli. Ni hatari kuanza kufanya zoezi moja kwa moja kabla hujajitayarisha. Ukitaka kuishi maisha inayostahiki, usisake tu pesa, saka pia afya nzuri. Jinsi ya kutafuta afya nzuri si kuketi kwa nyumba na kulala kwa kitanda muda yote, kulala kwa kiti chako nzuri. Enda ufanye mazoezi, na hiyo mazoezi unaweza kufanyia kwa gym ama kuna njia mbadala ambayo tutakuonyesha karibuni. Angalia umakini Coach Raphael anatumia total concentration. Unaofanya hili zoezi, akili yote yako iwe hapa. Usianze kufikiria mambo mengine, maana hii ni hatari kwa maisha yako wakati fulani. Ikiteresa unaweza ukaumia, inaweza kuleta madhara mbaya. Lakini umakini ndio inahitajika. Coach Raphael, tuendelee. Naendelea vizuri. Hii ni lower chest workout. Hivyo sukuma, shukran. Na wakati mwingi unapofanya mazoezi ni vizuri uwe na mtu tunaita spotter, mtu ambaye anasimama nyuma yako ama karibu na wewe. Ikitokea kwa sababu moja ama ingine, uzani umemzidia, akusaidie. Ukijificha ufanye zoezi kama hili peke yako, bahati mbaya ulemewe, matokeo hayatakuwa matokeo chanya, itakuwa matokeo ambayo itafanya ujute na uchukie mazoezi. Kwa hivyo mazoezi ni kitu yafaa unafanya na wengine ama na mwenzako ikiwezekana. Coach Raphael anaenda seti nyingine. Kumbuka ile utaratibu anayotumia, juu polepole, chini polepole. Haja si kuharakisha, haja ni kufanya kiutaratibu ili tupate matokeo tunayotaka. Hiyo slow controlled movement. Hivyo hivyo Raphael, tuendelee hivyo hivyo. Yeah. Mtazamaji, ni kitu cha kufurahia. Baada ya muda inakuwa ni rahisi. Mwanzo inaonekana ni changamoto, lakini itakuja ionekane rahisi. Shukran Raphael. Sasa tumemaliza seti ya tatu ya sehemu ya chini ya kifua. Taenda kufanya zoezi ya sehemu ya ubavu wa kifua, side chest muscle. Naam, mtazamaji, tuko katika machine tunaita crossover machine. Hii ni machine tunatumia kufanya mazoezi ya sehemu ya ubavu wa kifua, side chest muscle. Hapa Coach Raphael yuko tayari na mtaona jinsi atakavyofanya ni sehemu ya hapa na hapa. Coach Raphael anavyoanza, utazame jinsi anavyopeleka mkono. Hapo natumia uzani nyepesi, naweza kaenda mara nyingi kuliko tulivyokuwa tufanya kingine. Crossover ni zoezi nzuri ambalo pia linashika kidogo sehemu ya front deltoid, msuli wa mabega. Coach Raphael anavyoendelea ni vizuri kwa sababu anaenda kiutaratibu, akisukuma anashikilia hewa, akirudisha nyuma anaachilia hewa. Hivyo hivyo, tulia Coach Raphael, bado mara mbili. Jinsi ulivyoona, mazoezi ya kifua si mazoezi nyingi, ni mazoezi chache, lakini ina umuhimu sana. Baada ya kutulia, tutaenda seti ya pili. Kumbuka kupeleka utaratibu ya hivyo Coach Raphael, crossover machine ambayo hapa Faiz Gym mtaipata, lakini mtazamaji usiwe na shaka, tutakuonyesha muda unavyozidi kuendelea mazoezi mbadala ya hili tunalofanya. Ukitazama vizuri, hata mazoezi ya mgongo inahusika hapa kwa umbali, maana kuna multiple muscles that are recruited. Tuendelee hivyo hivyo, tulia kidogo. Kumbuka utaratibu wa kutulia ni wa maana kabisa wakati wote. Ukitaka kujenga misuli za kifua, unatembea ukionekana vizuri, big chest, lazima ufanye hili zoezi.
Baada ya kutulia, taenda mara ya mwisho, na hili ndio zoezi la mwisho la kifua. Tuendelee hivyo hivyo. Yeah, strong. Vivyo Raphael anavyoendelea, kumbuka ni lazima atumie nguvu zote, ikiwezekana aongeze, ili kwamba tukitoka hapa hiyo misuli iwe imesikia hilo zoezi. Ya shukran Coach Raphael. Sasa tumemaliza zoezi la kifua, tutafanya zoezi lingine.